Asifiwe.
Amina baba.
Samueli wa kwanza sura yake ni ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Eben-Ezer hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagon, wakaliweka karibu na Dagon. Na watu wa Ashdodi walipoamka siku ya pili alfajiri, kumbe Dagon imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakatoa Dagon wakasimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagon ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagon na vitanga vya mikono yake vyote viwili vikakatika, vipo vimelala kizingitini. Dagon ikasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagon na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagon wakanyai kizingiti cha nyumba ya Dagon huko Ashdodi hata leo. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mpakani mwake. Kisha hawa watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli haitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagon Mungu wetu. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyeje sanduku la Mungu wa Israeli? Na wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli lihamishwe liende Gath. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa alipokwisha kulihamisha, mkono wa Bwana ulikuwa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini wakubwa kwa wadogo, wakapigwa kwa majipu. Bwana asifiwe.
Amina baba. Yes.
Watu hawa walichukua sanduku la Mungu
Ndio.
wakafikiri ni kitu kirahisi kirahisi tu,
Ndio.
wakaliweka kwenye miji yao
Yes.
na wakaweka sanduku la Bwana karibu na Mungu wao anayeitwa Dagon.
Ndio.
Wakaondoka. Mpaka hapo ujue wameweka madhabahu ya Dagon na madhabahu ya Mungu aliye hai sehemu moja.
Yes. Ndio.
Walipokuja asubuhi yakuta Dagon ameangushwa.
Amina. Yes.
Wakajaribu kumsaidia Dagon, wakamsimamisha tena, wakamtengeneza tengeneza vizuri, wakamsimamisha, wakaweka karibu na sanduku la Mungu, wakaondoka tena.
Ndio. Ndio.
Walipokuja siku ya pili alfajiri, makuhani wa Dagon, nilikwambia madhabahu ya giza ina makuhani, madhabahu ya Mungu aliye hai ina makuhani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Makuhani wa Dagon wakasema, inakuwaje huyu Mungu alianguka kweli, lakini tulimtengeneza Mungu wetu tukamweka vizuri, imekuwaje ameanguka, amebaki kiwiliwili tu?
Ndio.
Wakaita mashehe, watu wakubwa wa dini, jamani, tumeingiliwa, hatujui tufanyeje.
Yes. Ndio. Ndio.
Tangeli sanduku limeingia kwenye mji, mambo yamekuwa mabaya, tumepigwa kwa magonjwa mabaya, tumepigwa kwa tauni, mambo hayaeleweki.
Yes. Ndio. Tumepigwa. Ndio. Ndio.
Tu wakakaa kikao, tulifanyeje sanduku hili la Mungu wa Israeli?
Yes. Ndio mama.
Wakuu wa dini wakasema hili sanduku lihamishwe, lirudishwe kwa wenyewe.
Yes. Ndio.
Hatuwezi kupambana na huyu Mungu aliyemwangusha Mungu wetu, akamkata vipande vipande, akabaki kiluilui.
Yes Lord. Ndio. Ndio mama.
Yani inabidi tulihamishe haraka sana kabla mabaya hayajatupata zaidi.
Ndio. Amina mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninaona watu ambao Wanapambana na madhabahu iliyo ndani yako.
Yes.
Arasete makarabakata makoribaka.
Amina mama. Ndio.
Nataka nikuambie mchana wa leo, mkono wa Mungu uko juu yako kuwafadhaisha maadui zako.
Leo leo. Huku juu yao. Ndio mama.
Maadui zako lazima watapigwa.
Leo leo.
Vitu vyako walivyochukua watavirudisha wenyewe.
Wanapiga. Amina mama. Vitarudishwa. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Watafuta jina lako, watasema huyu hawezekani asipande cheo, huyu hawezekani asifanye kitu fulani.
Yes. Ndio. Ndio.
Nataka nikuambie baada ya ibada hii, walioshughulikia hilo jambo, mkono wa Bwana uko juu yao, mkono wa Bwana uko juu yao.
Sana leo. Ndio. Ndio mama. Amina.
Dagoni lazima angushwe, Dagoni lazima angushwe, ateketezwe kwa jina la Yesu.
Wanapigwa. Wanapigwa. Kwa jina la Yesu.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe.
Ndio mama. Yes.
Onyo kali, usipambane na mtu mwenye madhabahu iliyo hai.
Ndio. Amina. Yes Lord.
Acha vita na mtu mwenye madhabahu inayosema.
Ndio.
Unajipambanisha na Mungu mwenyewe.
Ndio mama.
Dagoni akafikiri ataweza, akashindwa kuhimili kishindo cha sanduku la Bwana ambao lilikuwa na uwezo wa Mungu, lilimwakilisha Mungu mwenyewe.
Yes. Akashindwa. Ndio. Akapigwa.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Dagoni akaanguka asubuhi na mapema kabisa.
Ndio.
Watu wanakuta vitanga vya mikono yake viko kwenye vizingiti, ni kiwiliwili tu.
Ndio. Yes.
Maadui zako watabaki kiwiliwili tu. Ninaona wakibaki kiwiliwili tu.
Amina mama. Yes. Ndio.
Waliosababisha hayo magonjwa ulio nayo watabaki kiwiliwili tu, watabaki kiwiliwili tu.
Wamepigwa. Amina mama. Wamepigwa.
Waliosababisha kuharibika uchumi wako watabaki kiwiliwili tu, watabaki kiwiliwili tu.
Leo leo. Ndio ndio. Ndio mama.
Rabakatema kaya basatama katabakayaba.
Amina.
Kuna watu wamekuchorea mstari
Ndio. Yes.
wakasema hapa havuki,
Havuki.
havuki.
Haendi.
Mwaka huu 2021 hafiki.
Ndio.
Januari imeanza, unaona unaumwa, mara vichomi, mara sijui nini, mara sijui nini.
Ndio.
Nataka nikuambie, hiyo ni madhabahu ya Dagoni.
Yes mama. Ndio ndio.
Madhabahu ya Dagoni inayosema utavuka mwaka huu.
Ndio.
Nasema utavuka kwa jina la Yesu.
Ndio ndio. Amina mama.
Nasema utavuka kwa jina la Yesu.
Utavuka.
Aliyesema unafilisika nani huyo?
Ndio ndio. Ndio.
Madhabahu ya nani hiyo?
Ndio.
Madhabahu ya Mungu aliye hai inakubariki mchana wa leo.
Aliye hai. Amina mama.
Wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa, wewe umebarikiwa.
Amina. Amina. Amina.
Wanaokushusha washushwe, wanaokushusha washushwe, washushwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Washushwe leo. Wanashushwa. Wanashushwa. Ndio.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Amina mama. Ndio.
Mambo ya Walawi 6 sura kuanzia 11. Mambo ya Walawi sura ya 6 mstari wake wa 11. Biblia inasema, kisha atayavua mavazi yake na kuvaa mavazi mengine, kisha atayachukua yale majivu kwenda nayo nje ya malango hata mahali safi, na huo moto ulio madhabahuni utatunzwa uwake daima juu yake, usizimike. Naye kuhani atateketeza kuni katika moto huo kila asubuhi, naye ataipanga sadaka ya kuteketezwa juu yake, naye ataiteketeza mafuta ya sadaka za amani juu yake. Moto utatunzwa uwake juu ya madhabahu daima, usizimike. Bwana asifiwe.
Amina mama. Yes.
Wengi wetu tunatumia majiko ya mkaa, wengine gesi, wengine umeme.
Ndio.
Lakini kwa maisha ya Tanzania wengi wanapenda kutumia mkaa. Bwana asifiwe sana.
Amina mama.
Unapowasha jiko la mkaa, mama ambaye ni fundi wa kupika kama mimi hapa, Bwana asifiwe, unabandika kama ni maharagi, kama ni kitu gani, baada ya muda unaangalia ule mkaa, unatikisa ile jiko, majivu yanarudi chini, mkaa unaendelea kufanya nini?
Ndio. Yes Lord. Amina. Ndio. Yes.
Kuwaka.
Waka.
Bwana asifiwe.
Amina mama. Ndio.
Huwezi kubandika makande eti uende Mbezi, unaishi huko Mbagala, ukija mkaa umezima, makande yameungua.
Hey. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Lazima kuwe na mtu anayeangalia moto, kiwango cha moto kiko namna gani?
Yes. Ndio, ndio.
Chakula kinaivaivaje?
Ndio mama.
Madhabahu ya mlima wa moto ni madhabahu ambayo inaangalia kiwango cha moto.
Yes. Amina.
Rabakatama rebakatama.
Amina.
Kuna wakati tunatikisa jivu.
Yes.
Majivu tunatikisa moto, majivu yarudi chini.
Ndio.
Majivu ni dhambi.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ili jiko lako liwake, ili madhabahu iwe na moto, kaa mbali na dhambi.
Ndio. Yes. Amina mama.
Kaa mbali na dhambi.
Ndio. Yes.
Iogope dhambi, ikimbie dhambi, ikatae dhambi, ili madhabahu yako iwe hai.
Ndio. Ndio. Amina. Amina.
Bwana asifiwe. Pigie, mpigie, mpigie, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina. Yes.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Madhabahu inatunzwa.
Ndio.
Kuna mtu anaangalia madhabahu,
Anatunza.
anaangalia kapeti ya madhabahu hii hapa ni safi, anakuja anaangalia, hii mimbari imefutwa vumbi, hakuna vumbi hapa, vumbi hamna.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna mtu anaangalia viti vya madhabahu viko vizuri.
Ndio.
Kuna mtu anatakiwa angalie watu wa madhabahuni.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amina.
Hilo nasema bila kupepesa macho.
Ndio.
Wakristo wa siku za mwisho hawataki kuhudumia watu wa madhabahuni.
Kweli mama.
Watu wa madhabahuni wanakesha, wanaomba, wanafunga, watatoa hesabu yako.
Ndio. Ndio mama. Yes. Ndio.
Wewe unafanyia nini madhabahu inayokubariki? Bwana asifiwe.
Amina.
Yaani yule mchungaji kwa kweli saa nyingine mimi ananishangaza. Yaani ile suti yake, koti lake limekunja kunja. Ulifanya nini wewe?
Ndio.
Linyoke hilo koti.
Ndio.
Ukitunza madhabahu, madhabahu inakutunza.
Amina mama. Yes.
Wachungaji wanakuwa waoga kuongea.
Ndio.
Nitaonekana napenda vitu. Wakristo wa siku za leo wanajua kuhukumu.
Kweli mama.
Nakwambia anapenda hela huyo.
Ndio.
Tunakupa vya rohoni, unatupa vya mwilini.
Yes. Ndio. Amina. Yes mama.
Pigie Bwana makofi ya shangwe.
Ndio.
Leo usiku tuko na watu mpaka saa 8 kwenye radio, saa 8 asubuhi tuko kwenye radio.
Ndio.
Yaani mchungaji leo nilikomalia. Kila nikisema wanakata simu unasikia tuko bado na bishop wetu hapa kwenye line.
Yes.
Nikaangalia saa 8.
Ndio.
Wewe umelala.
Aisha. Ndio mama. Amina. Yes Lord.
Tikisa majivu hayo.
Ndio.
Tikisa majivu hayo.
Yanatikiswa.
Tikisa jiko hilo.
Tunatikisa mama.
Tikisa hilo jiko.
Yanatikiswa. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Moto wa madhabahu utatunzwa daima, usizimike.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe unafikiri mimi nyumbani sina kitu, sina ubwabwa, sina chochote, nimekuja asubuhi sijala, nimekaa hapa na kuhudumia tu, lakini nacheza kwa uaminifu kabisa, lakini ndani sijala.
Ndio. Yes. Kweli mama.
Umbali na roho mimi ni mtu.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mimi ni roho, yani mimi ni jengo, ni nyumba ya roho, lakini pia ni mtu.
Ndio. Ndio. Yes.
Ni mtu, navaa kiatu. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina mama.
Wachungaji wa siku za mwisho wamekuwa wanyonge.
Ndio.
Yaani ukiongelea tu pochi ya mtu, nakwambia pale hapafai. Yaani pesa pesa pesa. Lakini ukiambiwa pokea baraka, chukua.
Ndio.
Wewe unachukuaje utunzi madhabahu wewe?
Kweli mama. Sema mama.
Tikisa mkaa, tikisa ile jiko, tikisa tikisa tikisa.
Inatikiswa. Inatikiswa. Ndio mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe hebu jaribisha leo, fanya mazoezi leo.
Ndio.
Utoke tu hapo nje hapo sasa hivi. Oh, moyo wangu we, tulia kwa Bwana.
Amina. Yes. Ndio.
Oh, moyo wangu we, tulia kwa Bwana. Bwana asifiwe.
Amina mama.
Na nyekundu nyekundu hizi.
Ndio.
Yaani hizi nyekundu hata kama umejaa roho vipi.
Yes.
Hata kama wewe ni fire.
Ndio.
Hizi nyekundu zinahitajika, mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina mama. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wachungaji wamejikunja, sio hapa tu, mahali mahali.
Ndio.
Yaani anakufa na tai shingoni.
Kweli mama.
Hajala anasema Yesu ni Bwana.
Mbaya.
Nikiomba itakuwa. Lakini wewe toka hapo nje sasa hivi umkute tu mchungaji Priska hapo, mwambie tu marehemu bishop wetu alikuwa anasema unampa mkono wa Kipentecost. Bwana asifiwe sana.
Ndio mama.
Unafunga 50 yako. Mchungaji Priska, leo mliimba.
Yes.
Barikiwa sana.
Ndio.
Hebu kunywa soda. Mchungaji Stanley, hebu kapate kitimoto.
Ndio.
Najua anapenda kitimoto.
Amina. Yes.
Amejaribu kunifundisha lakini sasa imenishinda. Bwana asifiwe.
Ndio. Amina.
Malukas ya ulikuwa kwenye homa kali sana. Naona kama umepungua pungua hivi kidogo.
Ndio.
Hebu supu kidogo upate.
Ndio.
Mchungaji Mapanga, inaonekana una safari nyingi sana kwenye Injili. Hebu uweke mafuta hapa kidogo 20 kadhaa.
Ndio. Amina.
Bwana asifiwe. Alafu uone akikataa nifuate.
Yes. Ndio.
Akikataa we nifuate. Bwana asifiwe.
Amina mama. Yes.
Yule mchungaji Asenga, mchungaji Manumbu, yani kwa kweli tunabarikiwa tukiwaona kwa kweli jamani.
Ndio.
Mchungaji Matemba, mchungaji Kimaro, mchungaji Mbunda, mchungaji Makibete, tukiwaona sisi tunasikia joto, yani tunafurahi.
Ndio. Kweli mama.
Alafu ukiingia mfukoni kwako hapo ukasema habari kwa mtumishi wa Mungu, usikie hayo maombi.
Yes.
Kwa jina la Yesu.
Haya.
Katika jina la Yesu ubarikiwe.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Wewe kuna maombi mtu akishiba anaomba wewe.
Amina.
Tunza madhabahu wewe.
Yes, Lord. Ndio. Yes.
Huyu Sauli hapa alivyotoa sadaka. Na unaona sasa Mungu akaridhishwa nayo.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina mama.
Mungu aliyofurahi akasema sitalaani tena nchi.
Ndio.
Sadaka ya madhabahu.
Ndio.
Mungu akaongea sitalaani tena nchi.
Amina. Ndio mama.
Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina. Yes.
Ampigie Yesu makofi yenye ushindi.
Amina mama. Ndio.